Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Tumaini, natokea Mianzini. Niko mbele ya madhabahu hii kumshukuru Mungu kwa aliyonitendea.
Amen.
Mimi nimeanza kuja hapa nilikuwa sina hata makazi. Nilikuwa nalala mtaroni pale stendi. Mimi ni mtu wa Mwanza. Nilifika huku nikawa nimekosa nauli ya kunirudisha. Nilikuwa nimekuja kwa ajili ya kazi. Nikaishiwa hela, ikabidi nikubaliane na mazingira. Ikabidi nilale hapo stendi, nikawa nalala hapo, nikaa kama wiki mbili. Then nilipoanza kuja hapa, basi Mwenyezi Mungu akawa ananiinua kidogo kidogo, mwisho wa siku nikapanga chumba. Nilipopanga chumba, nimekaa muda, mwisho wa siku nikapata hela hata kumpigia mke wangu, ikabidi tuhamie Arusha tu moja kwa moja.
Aya! Toka sifuri mpaka hapo. Hivi unaona Mungu anavyopeleka watu toka mtaroni. Na ulikuwa na mke tayari?
Ndio.
Yeye alikuwa anajua kwamba unalala kwenye mtaro?
Alikuja kujua baada ya mimi kumwambia aje huku na kumpa ushuhuda wangu na watu wakamwambia.
Yeah. Huo ndio wanaume sasa. Yeah.
Vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kweli hali yangu kwa sasa hivi sio mbaya.
Yeah.
Yaani ni nzuri kwa kweli.
Yaani sisi wenyewe tunaona tu hali ni nzuri. Yesu ashangiliwe. Mimi hakuna kitu ninachopenda kama mtu anayepitia nyakati ngumu lakini bado yuko kwa Mungu. Lakini bado anamtafuta huyo Mungu. Ai.
Vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mke wangu. Tulikuwa tunasumbuka sana na swala la uzazi. Ilikuwa kila akibeba ujauzito, ukifikisha miezi 6 unaharibika. Ikifika 4 unaharibika. Lakini baada ya kumtransfer kuja huko tukaishi naye, kwa kweli nimemuona Mungu wa ajabu sana.
Yeah.
Sana sana sana. Tumekaa katika zile ibada za Jumapili kushiriki meza ya Bwana akiwa katika hali ya ujauzito mpaka leo ameshajifungua.
Jesus. Hey. Ah.
Sikuwa na namna, ikabidi yule mtoto nimuite Onesimo kwa sababu